Taarifa iliyotufikia muda huu hapa kutoka ofisi na idara ya mawasiliano ya Chadema kutoka kwake Tumaini Makene inaeleza kuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Aikaeli Mbowe ameshambuliwa na kujeruhiwa na watu wasiojulikana wakati akirejea nyumbani kwake jijini Dodoma. Amekimbizwa hospitali kwa ajili ya matibabu.
Yes, ni kweli kama ambavyo tumewapekea taarifa pia usiku sana kwamba mwenyekiti wa chama taifa, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, Mheshimiwa Freeman Mbowe anarudi nyumbani kwake, alivamiwa na watu ambao wasiojulikana wakati akiwa anapanda ngazi yake, ngazi za kwenda nyumbani kwake, hapa nyumbani kwake Dodoma, majengo ya serikali. Anapokaa yeye ni sehemu ya lazima upande ngazi. Kwa hiyo akiwa wakati anapanda ngazi na ndio imetaarifiwa kwamba alivamiwa na watu wasiojulikana hapo na wakamshambulia na wakamuumiza. Kwa taarifa ya awali mpaka sasa hivi kwamba ameumizwa na amepelekwa hospitalini.
Naam. Na labda wamemshambulia na nini, Makene?
Ya sasa ni kidogo kwa hatua sasa inaweza kama ni shida kidogo, lakini baadaye nafikiri tutapata taarifa kamili kama ambavyo tunasema tangazo kutoka taarifa ya awali kwamba ni kweli ameshambuliwa na ameumizwa na amekimbizwa hospitalini. Sasa kwamba ameshambuliwa mtu gani ni taarifa za kina, lakini baadaye tutaweza kuzitoa taarifa zaidi kadri inavyowezekana baadaye kidogo.
Okay. Taarifa zaidi zitakujia hivi punde hapa hapa ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Endelea kukaa nasi karibu kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina ni moja tu, Millard Ayo. Pakua na application yetu ambayo inapatikana kwenye Google Play Store. Andika Millard Ayo, ifanye iwe ya kwako, itakuwa inakuletea notification kila story mpya itapokuwa inatufikia. Taarifa zaidi kuhusiana na Mbowe zitakujia hivi punde.